Hello guys and welcome back to this YouTube channel. I go by the name Safra Gathimiti na huku ni ndani ya Kenya 360 News manzi, na tumekuja hapa ili tujue bayana wazi kinagaubaga nani atazika Betty Bayo between Reverend ama Prophet Kanyari ama Tash. Watu wasiojua Tash, Tash ni mwanaume mwenye after Kanyari walidivorce na Betty Bayo alimuoaga na akamfanyia dowry. Tash ndiye amekuwa na Betty Bayo wakati wa sickness. Tash ndiye amekuwa na Betty Bayo wakati walidivorce na the one and only Kanyari na akamfanyia mpaka dowry. So watu wengi hapa kwenye online wamekuwa wakijiuliza aje, in between these two, who will bury Betty Bayo? Kwa sababu one thing tunajua dhahiri shahiri that Kanyari alipataga watoto na Betty Bayo wawili, that is Danny and Sky Victor the comedian. Hao ndio wale watoto wenye Kanyari alipataga na Betty Bayo. Na sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwa sababu Betty Bayo alikuwa ameolewa na another gentleman na akafanyia ruracio, kutaenda namna gani? Kutaenda namna gani? No, watu wengi wamekuja wakasema hapa kwenye online wakasema that Dan, yani huyu mwenye anaitwa Tash ndiye atazika Betty Bayo kwa sababu Betty Bayo akikuja kukufa walikuwa wakiishi na Tash na alikuwaga amesha divorce na Kanyari na wakadivorce kwa government, wakaandikania barua that wa divorce officially na Kanyari. Kwa hiyo divorce yenye walidivorcigi alisainigi akasema that yeye ameset free Betty Bayo kuolewa na another gentleman. Sasa mpenzi mtazamaji, unaweza jiuliza ni je, kwa nini Kanyari saizi anaonekana akilia sana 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 kwenye hii matanga? Kanyari anaonekana akilia kwa hii matanga kwa sababu Betty Bayo hata kama walidivorce waliandikianaga kitu inaitwa co-parenting. Co-parenting means lazima mama na baba hata kama waishi pamoja, lazima kukuwe na communication between those two people, ndio wajue vile watalea watoto. Na ndiposa unaona hata kama Kanyari walikuwa wamekosana na Betty Bayo, bado walikuwa wameshikanishwa na hao watoto kwa sababu ni damu yao wote wawili. So it means hata kama Betty Bayo alikuwa ameolewa na Tash, ni kumaanisha that Betty Bayo bado walikuwa na relationship tu bado na Kanyari. Let's say, kwa sababu damu imewashikanisha, na ndiposa unaona Kanyari ana mourn Betty Bayo day and night. Ukiingia pale kwenye Facebook yake anashinda akipost about Betty Bayo, anashinda akilia about Betty Bayo, anashinda yani akiuliza yani anashinda akilia sana about Betty Bayo. So mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Kanyari ndiye anaonekana sana kwenye kamera akimourn kuliko Tash. One thing, Kanyari mnajua yeye kwa social media si mara ya kwanza yeye na social media wanakuaga kama chanda na pete. Yeye ana trending sana kwa social media, Kanyari anajulikana sana kwa social media na yeye si mgeni kwa social media. Lakini huyu jamaa anaitwa Tash, hata vile walioanaga na Betty Bayo ni jamaa hakuwa akitaka kamera. Ni jamaa hakukuwa, yani hakukuwa akijipost Facebook, yani hakukuwa na ile show off sana sana ya online. Na ndiposa mpaka sasa hizi tunamuona ako behind the cameras, hataki kuonekana, but in real sense this gentleman ako na pain sana. This gentleman amepoteza wife, this gentleman ana mourn, this gentleman ni wale wanaume watokea kwa social media sana sana. Alikuwa anacheza, yes, alikuwa mpenda Betty Bayo, no, alikuwa anacheza chini, hakuwa akishinda akipost. Hata mtu mwenye alikuwa anajaribu kumleta kwenye online ni Betty Bayo. Unaona? So huyu gentleman watu wamesema kana kwamba anafaa apewe respect yake na watu wamsupport sana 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 sana, kwa sababu hata ukiangalia celebrities wengi wa Kikuyu kama Esther Bombach, Esther Bombach amepost na akasema that huyu jamaa apart from kukua, yani apart from vile ananyamaza social media, watu wanaona kama Amon, vile Kanyari anashinda akilia online, watu wanasema that this gentleman alisupport sana Betty Bayo wakati alikuwa mgonjwa mpaka wakati amekuja kukufa. Si, sasa watu wanafaa tu wamsupport kwa sababu yeye ndiye amekuwa akisupport Betty Bayo sana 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 sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza aje, between Tash na Kanyari nani atazika Betty Bayo? Mwenye atazika Betty Bayo, mwenye atazika Betty Bayo hapa ni Tash, kwa sababu Betty Bayo akikuja kukufa alikuwaga amesign divorce letter na Kanyari, so na amefanyia ruracio na Tash. So it means government itapatia Tash an opportunity ya kuzika bibi yake huyu anaitwa Betty Bayo. Lakini kitu moja, Kanyari ndiye ataenda na watoto. Kanyari ataenda na watoto kwa nini? Kanyari ataenda na Sky Victor na Dani kwa sababu hawa ndio watoto walizaa na Betty Bayo. Na Kanyari tunaonaga anasaidiaga mayatima, anasaidiaga nini, so hawezi achilia damu yake iende, unaona? So kama huyu jamaa anaitwa Tash angekuwa amepata mtoto na Betty Bayo, absolutely angeenda na huyo mtoto mwenye amezaa na Betty Bayo, lakini juu hao watoto walizaliago na Kanyari, wote wataenda na Kanyari, lakini mwenye atazika Betty Bayo ni Tash. Unaona guys? So watu wengi wamekuwa wakijiuliza maneno kama hayo, lakini hivyo ndivyo reality iko. Tash alifanyia Betty Bayo ruracio officially. Alimfanyia ruracio officially, akalete mbuzi kwao, akafanya vile inafanyago. So hivyo ndivyo iko. Watu wenye wamekuwa wakijiuliza hapa online, nani atazika Betty Bayo between Kanyari na Tash? Tash ndiye ako na possibility za kuzika Betty Bayo, but Kanyari ako na 100 possibility ya kuchukua watoto. Lakini kitu moja, Betty Bayo akikuja kukufa, aliintroduce watoto wake wajue the real and their biological father who is Victor Kanyari. Na ndipo unaona hata kama Betty Bayo walidivorcigi na Kanyari, bado mtoto wake firstborn anaitwa Victor Sky. Unaona Sky Victor, yani Victor ni jina ya Kanyari. So ndio unaona hawakuchenjigi jina juu pale kwa government mkienda kusign lazima jina, kama unataka kuchange jina, baba alikataka achenjiwe jina, ndio uliona mpaka Betty Bayo ilibidi amekuja ameintroduce hao watoto kwa baba yao biological father. Na kitu yenye ilishangaza watu wengi, hata kabla hajakuja kukufa bado Betty Bayo alijulishaka ex wake the real husband mwenye alikuwa amemuoa before, na niye Victor Kanyari. So ndio unaona hata saa hizi Kanyari na Tash bado wako kwa meza moja. Unaona Kanyari akiwa hapa, hii kitu inashangaza watu wengi, wanauliza kweli Betty Bayo alikuwa ameolewa na bwana wawili? No, Kanyari ndo alikuwa the first husband, lakini wakadivorce akachukuliwa na Tash. So watu wengi wanajiuliza aje sasa between Tash na Kanyari nani atazika Betty Bayo? Tash ndiye ako na the real and big possibility ya kuzika Betty Bayo, kwa sababu hata most of time ukiangalia kwa TikTok ya Betty Bayo, most of time Betty Bayo alikuwa na shida akisema this is my real husband, huyu ndio bwana yangu, huyu ndiyo tulikuwa pamoja na yeye, huyu ndiye nampenda. Yani alikuwa anaonyesha the real love. Hivyo ndivyo iko. So watu wenye wanashinda wakijiuliza hapa mambo itaenda namna gani, hivyo ndivyo mambo yako. So tumeweka mambo wazi, watoto wataenda na Victor Kanyari, lakini Betty Bayo atazikwa na Tash. Anyway guys, let's give Betty Bayo a well send off, apatiwe send off yenye inafaa. Betty Bayo apewe a well send off manzi, na ndio unaona baka hawa Betty Bayo in fact ni kama alijizika akiwa uhai, na ndio tunaona hakuna hizi drama. Unajua kama Betty Bayo kama angejizika akiwa uhai, kungekuwa na vita between Kanyari na Tash. One thing, Kanyari angekuwa anataka kuchukua watoto by force na Tash angekuwa anakataa nao kwa sababu yeye ndiye alikuwa the recent father. But Betty Bayo alisafishaga hii ngori na akaintroduce hao watoto wake kwa their real and their biological father. Ulikuwa unapata wakati kama wamefunga shule wako na Kanyari, kukiwa na kaholiday wanaenda kwa Kanyari, unaona? So hivyo ndivyo iko guys, na mipango iko namna hiyo. Wenye wanajiuliza mambo yataenda namna gani, hivyo ndivyo iko, hivyo ndivyo iko, hivyo ndivyo guys mambo yalivyo, hivyo ndivyo mambo yako. So watu wache kushangaa wakijiuliza, juu watu wengine walikuwa wanajiuliza kwani hivi Betty Bayo alikuwa ameolewa na wanaume wawili? Hapana, Kanyari ndiye alikuwa the first husband. Kanyari ndiye alikuwa the first husband before kuja waachane. Na alipoachana Betty Bayo akaingia soko na akapata the new catch mwenye anaitwa Tash. So hope mpaka hapo tumeongea, umeunderstand. Betty Bayo si ati ako na bwana wawili. Betty Bayo ni kuolewa, alikuwa ameolewa na Kanyari, wakakuja wakadivorce, na ndiposa akapata this other new catch by the name Tash. I go by the name Safara Gathimiti, na nitazidi kukwambia vile mambo yako. Saizi ndio bale bado tunaona Blue Spring mambo na mikakati inazidi kuendelea na kuendelea na kuendelea. On the next video, nakuja nikuambie. Watu wanajiuliza kwa the next video, watu wanajiulizaje Betty Bayo, kuna video imeleak ya Kikuyu elders wakisema that kenye iliua Betty Bayo ni Ruracio. Ruracio in Kikuyu ati hufai kucheza na Ruracio mara mbili, na tunaona alikuwa ametolewa Ruracio mara mbili, na ati in Kikuyu hii ugonjwa ya damu, kansa, nini nini zinaretago hiyo blood cancer, leukemia inaretago kwa sababu ya Ruracio. Watch the next video yenye nitakuwa nakuambia kwa nini, na nitakuletea hao wase wenye Kikuyu elders wenye wanasema Betty Bayo ni Ruracio ilimkula. Kama hujui Ruracio, Ruracio is dowry. Dowry in Kikuyu inakuwaga na risk zake. Ukienda kinyume na vile hiyo dowry iko ati na kukuraga. So kuna videos zimeleak ati Betty Bayo kuna possibility alikula na Ruracio. Watch the next video kwa sababu nitakuwa na kuonyesha ni nini, nitakuambia explain briefly, nitakuonyesha briefly, plus hao wazee watakueleza briefly about the Ruracio. Is it good for a woman kufanyia Ruracio mbili na wanaume wawili? Is it good? Tutakuambia kwa sababu kuna hiyo video yenye imeleak ikisema that maybe Betty Bayo alikuliwa na Ruracio. I go by the name Safara Gathimiti and thank you for tuning this YouTube channel. Na mzidi kusubscribe hapo, mukae tune na nitazidi kuwapatia mipasho kemkem vile inazidi kutokea na kuchipuka.